Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imeelezwa kuwa wavumbuzi na wagunduzi wengi wa madini nchini wamekuwa hawatambuliki kisheria, kwani watu wanaopewa kipaumbele ni waliokata leseni ili hali sio waliogundua madini. Changamoto hiyo imeibuliwa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro kwenye warsha inayozungumzia sheria ya ardhi na madini juu ya fidia iliyoandaliwa na shirika la Haki Madini. Mkazi wa kijiji cha Naisinyai wilayani Simanjiro Isaac Kitwana amesema inapaswa iweke bayana baina ya mtafiti na mchimbaji wa madini anayepaswa kupewa leseni.
Kuna mtu anataka kuchukua leseni ya kuchimba madini yeye kufanya kazi tofauti na mtafiti. Leseni ya mchimba madini na ya mtafiti, yule mchimba madini, ile leseni inaweza kaingia ndani ya ile mtafiti au haingii.
Kiongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai maarufu kama Leiguanan, Peter Sengenyo, amesema mara baada ya madini kugunduliwa kwenye eneo, rasilimali zilizopo juu ya sehemu hiyo ikiwemo miti ya asili haipewi tena kipaumbele.
Ikatokea labda inatakiwa kuchimbwa hilo eneo kwa sababu ina madini, na lile eneo lilikuwa ni shamba langu, lakini pia kuna miti ambazo zilikuwa nimeamua kuacha ili kwa ajili ya matunda ya mbuzi, mfano kama zile migunga mikubwa.
Mhandisi wa migodi wa Wizara ya Madini Ernest Sanka amesema mtu akipata leseni ya umiliki anapaswa kwanza kukutana na viongozi wa ngazi ya kijiji husika kabla ya kufanya shughuli za uchimbaji.
Toa maelekezo kwamba mtu akishapata leseni inampasa kwanza apate ukubali wa wamiliki wa maeneo, kwa maana ya kwamba sheria inawataja kama wamiliki wa eneo, lawful occupiers, kwamba sasa kifungu cha 95(1)(b) cha sheria kinamtaka huyu aliyepata leseni sasa kwamba amepata haki ya kisheria na kwamba jamhuri ambayo ndio mmiliki wa madini yote ambayo imekasimiwa chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya Tanzania, kwamba sasa haya madini ambayo amepewa haki ya kisheria kuyachimba, akishapewa leseni anatakiwa sasa afike katika mamlaka ya serikali za mitaa ili wao baada ya kuangalia mipango bora ya ardhi ya kijiji waridhike kwamba hilo eneo hawana kizuizi nacho, kwamba kama sio eneo lililopangwa kwa matumizi ya kijamii wanaweza kumruhusu huyu mtu kuendelea kufanya hivyo.
Ofisa wa shirika la Haki Madini Emmanuel amesema wamewajengea uwezo wa uelewa wa fidia ya ardhi na madini washiriki hao kupitia warsha hiyo.
Ya madini, ndapo kama imetokea amekuja mwekezaji basi anataka kuchukua ardhi na mwekezaji, basi ni sheria zipi za mambo ya fidia, mwananchi ana haki gani katika kupewa fidia endapo kama mwekezaji anachukua ardhi yake kwa ajili ya kufanya uchimbaji. Kwa hiyo tuliona kwamba mfano kwa kesi kama za Naisinyai, wananchi walikuwa uelewa wa mambo ya fidia ni mdogo, wanahoji wana haki gani endapo kama mwekezaji amekuja na anachukua ardhi yao kwa ajili ya kufanya uchimbaji. Kwa hiyo kikubwa tumeweza kuwaonesha sheria ya madini inavyosema kuhusu mambo ya fidia na pia sheria ya ardhi inavyotaka basi mwekezaji ampe fidia yule mmiliki wa zamani wa ardhi.